This particular body will have to go to his Opoda farm home, then it is important that they keep time. But Michelle, there is the aircraft carrying the remains.
All right, and a lot of anticipation here at the Jomo Kenyatta Stadium as what is expected to be the helicopter carrying the remains of the former Prime Minister Raila Amolo Odinga touches down. But we've had several others of these with security officials just ensuring that the landing will take place as expected. And let's see what comes out of that. But look at the crowd. Many of them very, very calm in anticipation. Bearers have already arrived here on the ground. Dignitaries, some of the members of the family are also here. And so all eyes on that chopper is now just touching down at the
Erokamano Yesu. Hallelujah. Shikilia. DJ, tunaomba Yesu tiota linga linga. Ah, Yesu. Ah, Yesu. Ah, Yesu. Kala kala kodwa Nyasaye. Ok wanyal kendwa Ruoth.
Bondo town. However, there are people, so many people who have taken position. There are announcements being made, announcements about the what the procedure will be, what steps will be taken to now ensure that this is done. These are very important rites, a very, very important process. They do not believe that Raila Odinga has passed on. And in many African cultures, it is up until you see actually on you that
Kupokea mwili wa mwenda zetu na kutuletea mahali hapa ili umma uweze kutazama. Tutulie sote kwa heshima tafadhali.
they oversee this particular process. Later on,
The military members and security officials who are expected to ensure that law and order on the body of Raila Amolo Odinga. And so again,
Hii inasikika kwa mic.
Madam, unajua sasa umeharibia Wakenya wote juu ya hii microphone.
Unajua unatuharibia Wakenya wote. Teremka chini, mwili inapelekwa chini, uende ulie chini.
Si hata pale unaweza lilia hapo.
Must you make noise? Some of us also are breathing the way you are breathing.
Madam, nataka usonge nyuma.
Basi maafisa hawa hivi sasa wakiweza kuelekea upande ule wa pili kuweza kushukisha mwili wa mwenda zake kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutoka kwa helikopta hii hivi sasa.
Hao wengine wasonge.
Msikize RC vile anasema. Sikizeni vile RC anasema.
Madam, songa nyuma. Ama atateremka. Utamletea mic hapo.
Tusonge nyuma tafadhali, tusikize vile RC wetu anasema kwa heshima tafadhali.
Wengine wakuje hivi. Watu wasonge nyuma.
Tafadhali tutulie studio, tulia hadi tuweze kupokea mwili mahali hapa. Ni sherehe fupi ya kijeshi, kisha tutaweza kuendelea tafadhali.
Tutulie tafadhali ili tuweze kupokea mwili huu wa kiongozi wetu. Tunazidi pia kuomba kushirikiana na maafisa wa usalama jinsi tulivyokuwa tumesema hapo jana. Tuwashukuru hapo jana wakazi wa Kisumu, mliweza kukariri kwamba tutakuwa na amani, mkaweza kuwasha mishumaa. Mama Ida Odinga akaweza kuomba tuweze kuomboleza kiongozi wetu kwa amani. Tunaomba tuwe watulivu, tuweze kuomboleza kwa amani na kupeana heshima za mwisho kwa kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu ameona ni vyema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kutangulia mbele za haki, na inshallah mimi na wewe siku moja tutaweza pia kuelekea kule. Kwa hivyo jinsi Mama Ida aliweza kukariri jana kule Nyayo, nitaomba wananchi wazalendo wa Kisumu tuweze kuomboleza baba kwa njia ya heshima na amani. Tafadhali. Si mtolee hawa mama hapa. Hata simsonge nyuma, mlie mkiwa nyuma, kuliko mimi naongea na nyinyi mnalia kwa mic. But
Bwana, ita askari atoe huyu mama.